Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Tarehe 14 Septemba, sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika sikukuu ya leo ya kutukuzwa kwa msalaba, leo ambapo ilipaswa kuadhimishwa Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Kanisa badala yake linafanya sikukuu hii kubwa na ya muhimu ya kutukuzwa kwa msalaba. Sikukuu ya leo inaadhimisha uwakfu wa basilika ya kaburi la Yesu Kristo kule Yerusalemu. Kanisa hilo ni moja kati ya madhabahu maarufu sana duniani kwa sababu limejengwa juu ya mahali ambapo Bwana alisulubiwa na kuzikwa. Aidha, leo tunaadhimisha umuhimu wa msalaba katika maisha ya Kikristo. Sisi Wakristo tunautukuza msalaba kwa sababu umebeba wokovu wetu, ndiye Kristo. Kutukuzwa kwa msalaba kunahusishwa na uvumbuzi wa msalaba halisi aliyosulubiwa Kristo uliofanywa na Mtakatifu Elena, mama wa Mfalme Konstantino kwenye karne ya 4. Baada ya tukio lile la Ijumaa Kuu, Wakristo hawakuhangaika kwenda pale katika kuangalia, kutunza msalaba na kitu kingine, isipokuwa miaka ya baadaye sana ndio wamekuja kugundua msalaba huo kwa kupitia Mtakatifu Elena, na kutoka hapo mambo mengi yakafuata na heshima zaidi na ibada mbalimbali kwa heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo msulubiwa katika msalaba. Tofauti na tafsiri ya watu wengine, kwetu sisi Wakristo msalaba ni nguvu ya Mungu. Tunapaswa kujivunia msalaba wa Kristo. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 unatufundisha hilo. Lakini pia waraka kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Nyakati za mwanzo Wakristo waliogopa kutumia msalaba na kuonyesha hadharani, sababu wapagani, Wayahudi na hata baadhi ya Wakristo hawakuelewa inakuwaje Mungu asulubiwe msalabani. Lakini pia waliogopa kujulikana kama Wakristo wakati wa mateso kwa sababu msalaba uliwatambulisha. Katika makaburi ya mwanzo ya Wakristo, ishara kama msalaba havikuwekwa, isipokuwa viliwekwa ishara nyingine zenye kuwatambulisha kuwa Wakristo, kwa mfano picha labda ya mvuvi, picha ya samaki na michoro mingine ya Kikristo isipokuwa msalaba. Lakini baadaye, baada ya kuwa Wakristo wametafakari na kuona upekee wa msalaba zaidi, wakiutazama msalaba sio katika kilele au kama kiti cha upuuzi kama kilivyokuwa kinatazamwa, au kuutazama msalaba katika mateso, kiti ambacho cha aibu, mateso na aibu, bali kama ishara au kielelezo au safina ya wokovu wetu. Msalaba una maana sana katika maisha ya Wakristo. Ndio maana leo tunakumbushwa umuhimu wa msalaba katika maisha yetu. Katika antifona ya kuingia tu tunaanza na nukuu inayotoka katika waraka kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Sisi yatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuo wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa nawe. Tunakumbushwa leo umuhimu na kuona fahari ya msalaba. Labda tujiulize, kwa nini tuone fahari juu ya msalaba, ambao msalaba ni katika huo Kristo alisulubiwa na imeandikwa amelaaniwa yeye aliyeangikwa juu ya msalaba? Ndugu zangu, waliomtoa Bwana wetu Yesu Kristo ili ateswe na kuuawa katika kifo cha aibu hawakumtoa kwa dhumuni jema. Walimtoa kwa dhumuni la kumwaibisha, kwa dhumuni la kumwangamiza. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kutudhihirishia upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Upendo wa Mungu ambaye hapendi hata mtu yeyote mmoja apotee, bali wote wafikie uzima. Hivyo katika kutimiza mapenzi ya Baba aliyapokea yote yale ambayo Baba yake alimueleza na kumtaka, na hivyo kumfanya awe tayari hata kufa kwa ajili yetu sisi. Hivyo Mungu ambaye alichagua kwamba mwanaye aweze kukubali kufa kwa ajili yetu sisi kwa sababu ya kuupenda ulimwengu, akuangalia kwamba msalaba ni kitu cha upuuzi, bali alitaka kutoka katika hicho kiti ambacho kimechukuliwa kama cha upuuzi iwe ni kiti cha wokovu wetu. Mwanadamu yule ambaye hapo mwanzo shetani alimshinda kwa kupitia tunda la mti, hivyo hivyo mwanadamu huyo aweze kumshinda shetani kwa nguvu za Mungu kwa kupitia kiti ya msalaba, kwa kupitia wokovu wetu unaoangika juu ya msalaba Bwana wetu Yesu Kristo. Tukifahamu kwamba tumeokolewa sio kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya mwanakondoo aliye hai Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuutoa uhai wake, kwa kutupenda upeo hata kufa msalabani. Hivyo basi msalaba kwetu sisi ambao umebeba wokovu wetu, yani Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Bwana wetu aliyekufa kwa ajili yetu na kufufuka ili kutukomboa, tunaalikwa sisi kuona fahari juu ya msalaba. Katika sala tunaambiwa, Mungu ulitaka mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Kumbe msalaba Mungu aliutaka kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu za wokovu wake huko mbinguni. Sisi tuliojua fumbo la msalaba na maana halisi ya msalaba kama kiti ambacho Mungu ametaka kutupatia kwa ajili ya wokovu. Basi tunapoishi na kutafakari kiti hicho kinachotudhihirishia wokovu wetu, huruma ya Mungu na upendo wake kwa wanadamu, tunaalikwa sisi kuona fahari juu ya huo. Na hivyo basi, kama alivyotufundisha Yesu wiki iliyopita, mtu anayetaka kuwa mwanafunzi wake ni ajikane na kuchukua msalaba wake na kumfuata. Sisi nasi tuone fahari katika msalaba na tujifunze kutoka hekima ya Mungu ambayo inapatikana katika huo msalaba. Katika somo la kwanza, kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi wa 9, tunaletewa tukio la nyoka ambao wanawauma watu wale waliomnung'unikia Mwenyezi Mungu kule jangwani. Lakini Mungu baada ya kuombwa na mtumishi wake Musa, ambaye Musa aliombwa na watu wamuombe Mungu, amwombe Mungu kwa ajili yao ili waondolewe nyoka wale, Mungu anaonyesha ishara ya mwanzo kabisa ya wokovu ambao anauleta kwa ulimwengu wote. Wokovu unaoletwa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa mwanaye, mateso ya kifo na mwanaye atakayeangikwa juu ya msalaba. Mungu anamwambia Musa afanye nyoka ya shaba, ili anayeitazama nyoka ile ya shaba na iinue juu aweze kupata wokovu. Ndugu zangu, tukio hilo la kuitazama nyoka ya shaba, endapo kama nyoka hai zinawauma watu, alafu watu wakiitazama wanapona, kwa kweli sio nyoka yule anayewaponya. Anayewaponya ni Mungu mwenyewe aliyeombwa na Musa na wana wa Israeli. Hivyo basi, tunapoutazama sisi wa Kristo msalaba, hatuangalii mambo yale, kile kilichoutengeneza msalaba, iwe ni mbao au chuma ile. Tunayemwangalia ile ni ishara ya kutukumbusha juu ya yule ambaye aliwahi kutundikwa miaka hiyo, lakini yuko mwenye nguvu na ukuu kabisa. Hivyo msalaba kwetu sisi hatuupuuzi kwa sababu unatukumbusha wokovu wetu, lakini pia unatudhihirishia upendo wa Mungu kwetu. Na kama tunavyofundishwa na kitabu cha Hekima ya Suleimani inasema, kwa kuwa yeye aliyeigeukia nyoka ya shaba aliokoka, si kwa ajili ya hiyo iliyoonekana, bali kwa ajili yako wewe uliye wokovu wa wote. Hekima ya Suleiman sura ya 16 mstari wa 7. Ndugu zangu, tunapoangalia msalaba na tunapoabudu msalaba, hatuabudu kile ambacho tunakiona pale, ule mti au hiyo chuma. Tunamwabudu yule ambaye yuko mbinguni. Lakini kwa kuwa busu letu ili haliwezi likafika huko ambako hatukuoni, tunalifikisha kwa kupitia hiki ambacho tunakiona. Kama walivyoiangalia ile nyoka na wakapata kupona, vilevile sisi tunapouangalia kwa imani msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo tunapata kupona. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe katika somo la Injili siku ya leo, Injili kadiri ya Yohane sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17, anamwambia Nikodemo ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ndugu zangu, tuutazame, tuutumie na tuuchukue msalaba kwa imani na sio tu kwa kuangalia au kwa fashion. Ishara ya msalaba ambayo tunamwimbia kila siku au mara kadhaa Mwenyezi Mungu kwamba kwa ishara ya msalaba utuokoe, ni ishara ambayo inatakiwa iambatane na imani. Katika imani hiyo Mtume Paulo katika waraka kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11, somo la pili la siku ya leo, anatuonyesha namna nzuri ya kuupokea msalaba, namna nzuri ya kuishi hekima ya msalaba na namna nzuri ya kuenenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo alikuwa yu ya namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu, akatoa hali ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Katika unyenyekevu wake huo, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa kila jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, tunapotazama msalaba tujifunze kunyenyekea. Watu wa jumuiya ya Wafilipi walitamani sana kutumikia na kufanya huduma mbalimbali katika liturujia na ibada mbalimbali kati ya jumuiya. Lakini wengi walitafuta sio kwa ajili ya moyo wa utumishi, bali walitafuta nafasi hiyo kwa ajili ya kupata kuonekana fulani. Paulo anawakumbusha kwamba hekima ya msalaba inaendana na kujinyenyekeza na kukubali mapenzi ya Mungu na kutumika sio kwa kutafuta utukufu wetu, bali utukufu wa mbinguni. Tunapofanya leo hii umuhimu wa msalaba katika maisha ya Mkristo, tunakumbushwa unyenyekevu, tunakumbushwa upendo, tunakumbushwa kujitoa pasi kujibakiza. Bwana wetu Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani, hakwenda pale akiwa na mali yoyote, alitupatia vyote. Na ni udhihirisho wa kwamba Mungu ametupenda upeo. Mungu ametupatia vyote. Alitupatia ulimwengu huu, akatupatia mwanae pekee, na huyu mwanae pekee hakujibakiza hata kidogo, alikufa kwa ajili yetu. Na amening'inizwa katika kiti cha aibu, kusema kwamba Mungu yuko tayari kupoteza vyote, hata sifa, hata heshima na utukufu wake, kwa ajili ya sisi tuweze kupata wokovu wetu. Yesu anapokuwa ameangikwa pale msalabani, wanamdharau, wanamkejeli, wanamfanyia dhihaka mbalimbali. Zote hizo Kristo amezibeba katika unyenyekevu kwa sababu ya kutupenda, na zinadhihirisha unyenyekevu na upendo wake mkubwa kwetu. Mungu ametupa vyote, ametupa hadi maisha ya mwanaye. Tuupende na sisi msalaba. Ndugu zangu, Mungu alileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale ambapo mauti yalianzia, pale pale pawe chanzo cha uzima. Tunafahamu kwamba mauti yalianzia katika mti ambapo mwanadamu alijaribiwa muasi muumba wake na akamuasi katika mti. Mungu anatupa tunda la wokovu wetu Bwana wetu Yesu Kristo katika msalaba, ili katika hicho kiti cha msalaba, katika mti huo, ashindwe yule adui wa kale ambaye hapo mwanzo alimshinda mwanadamu katika mti. Hivyo basi, ndugu zangu, tuupende msalaba wetu. Msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni safina ya wokovu wetu. Kama vile ambavyo zile mbao alizotumia Nuhu kutengeneza safina na likamuokoa yeye na wote waliokuwemo katika safina, vile vile Wakristo wanaokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupitia msalaba. Nyoka wa shaba ni ishara ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile wale watu walivyomuinulia macho yule nyoka wa shaba, kuinua kwao macho kama kitabu cha hekima kilivyotuambia, walikuwa wanamuinulia Mungu macho yao, na Mungu mwenyewe ndiye aliyewaponya, sio yule nyoka. Vile vile tukiinua macho yetu katika kuutazama na kujifunza hekima ya Mungu iliyojificha katika msalaba, ni Mungu mwenyewe anayetuponya, ni Mungu mwenyewe anayetuongoza kwa kupitia huo msalaba wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tujifunze basi ndugu zangu katika siku ya leo kuipokea misalaba yetu. Inaweza ikawa ni ugonjwa wetu, inaweza ikawa ni maisha yetu, wito wetu tunaotakiwa kuishi kwa uaminifu, kazi zetu, majukumu yetu. Msalaba wa kazi wakati mwingine tunakuwa wavivu, msalaba wa kusoma wakati mwingine ni ngumu, msalaba wa kulea vizuri watoto wetu, msalaba wa kuwapenda hata wale ambao wanatukatisha tamaa, msalaba wa kutumikia pasipo kujibakiza, na msalaba wa kutafuta kutumika na sio kutumikiwa. Vile vile Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Katika sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, tujikumbushe, je, imani yetu iko hai? Tunamwamini kweli mwana wa Mungu? Tunauthamini kweli msalaba? Tunayapokea mateso na maumivu kwa ajili ya Mungu na tunayaunganisha hayo na sadaka ya Kristo ili yaweze kutufaa kwa ajili ya wokovu?
Mungu akulinde na kukubariki katika safari ya kumjua, kumpenda na kumtumikia, na kutakia tafakari njema na sherehe njema ya kutukuka kwa msalaba. Yapo mengi ambayo sijayasema, na wewe ongezea katika tafakari hii. Amina.